Msikilizaji, hivi sasa ni saa 4 na dakika 19 hapa ni Plus 255 Global Radio ambayo inatangaza toka jijini Dar es Salaam Sinzamori. Ndio mahali ambako matangazo haya yanaruka moja kwa moja. Dakika chache hizi zijazo, tuna ugeni studio ambao unatuhusu sisi sote. Ugeni huu zaidi ukimlenga kijana wetu hapa Costa ambaye tutakuhabarisha mengi zaidi kuhusiana na Costa, lakini pia akiwa ameambatana na viongozi toka kwenye taasisi ambayo imejikita zaidi kwenye masuala ya kijamii, wanasimamia watoto, wanaitwa Help to Kids. Lakini kwanza kabisa niweze kukaribisha hapa studio, nimkaribishe Bwana Tim Spooner. Habari za asubuhi. Bahati mbaya hawezi kuzungumza Kiswahili, lakini good morning, Tim Spooner.
Good morning.
Well, you're welcome. This is a Plus 255 Global Radio Studios, and we are here to share the issue with regards to Costa this very morning to all the Tanzanians listening to the radio and out there. But also would like to welcome Erin. Karibu sana dadangu, habari za huko utokako?
Asante. Nzuri kabisa.
Lakini pia nimkaribishe kijana wetu anaitwa Costa. Costa, ujambo baba?
Sijambo.
Pole pole na matatizo Costa.
Asante.
Basi yote ya yote, labda kwanza ningependa kufahamu kwa uchache kuhusiana na hii Help to Kids. Help to Kids, probably nianze na field manager ambaye yeye ndiyo msimamizi wa shughuli hizi zote zinazohusiana na Help to Kids. Well, I'm just getting back to you, wanting to know exactly more about Help to Kids. What is it about?
Help to Kids is about providing education and an opportunity to poorer families who otherwise wouldn't get education, and providing them with the tools and the options to fulfill their potential.
Okay.
We do this in a number of ways, primarily through education. We have a daycare centre in Kunduchi with 60 children that we provide the education for for free. We're opening another daycare centre nursery in January.
Okay.
We have a partnership with a primary school, 700 children, where we provide additional learning material, support, international volunteers who help with English lessons, extracurricular activity. We're setting up a sports program across the projects. We then, for secondary school, we take the children from primary school and in the local community who otherwise couldn't afford to go to secondary school, and we get sponsors for them to take them through their secondary school, and hopefully beyond for some of them. And we have a health project, which Imran is the manager for, and that covers all of our projects.
Okay.
So in excess of 1,000 children and growing. So all of the projects I've just mentioned, plus we have two local orphanages who we also provide health for when they're sick, partly because we want them to be well and healthy and live a fulfilling life, but also as well from an education perspective. The less time they're off school sick and unwell, then the better their education is. And that's where we come to Costa.
Okay. Msikilizaji, kama ulivyoweza kusikia haya machache ambayo ameweza kuzungumza Bwana Tim Spooner, yeye akiwa kama field manager, amezungumzia mengi kuhusiana na hii taasisi ambayo dhumuni ama dhamira zaidi ni kwenda kusaidia watoto ambao ndoto zao hazijaweza kutimia katika sekta ya elimu, afya na hata vifaa vyao vya kuweza kutumia wawapo shuleni na mahitaji mengine mbalimbali ya muhimu. Lakini kama ulivyosikia pia alisema kwamba tayari mpaka hivi sasa pale Kunduchi wana idadi ya watoto wasiopungua 60, lakini vile vile kwa kushirikiana na vituo mbalimbali vya kulelea watoto ni zaidi ya watoto 700 ambao kituo hiki tayari kinacho, lakini zaidi wanatazamia kupokea watoto wengi na kuweza kuwasaidia katika mahitaji yao ya kila siku, katika suala la afya na mambo mengine ya kielimu. Okay, mbali na kuzungumza na Bwana Tim Spooner, labda tumsikilize dada yetu pale naye ambaye pia naye anaratibu katika baadhi ya vitu vingi ambavyo vinafanyika kupitia Help to Kids. Karibu sana dada.
Asante sana.
Ndio.
Labda sasa na wewe kwa upande wako nilitaka utufahamishe machache katika hili ambalo linahusisha watoto hawa yatima kupitia Help to Kids.
Help to Kids kwanza ilianza 2014, ambapo katika kituo chetu tuna watoto 29 kwa sasa.
Ndio.
Wengine wameshaenda sekondari, wengine wako form 5. Help to Kids ina provide, kama field manager alivyosema, ina provide free education, ina provide health to about watoto kama 1000 sasa hivi. Kwa sisi kama Help to Kids, tuna orphanage mbili ambazo pia tuna support, Chakuama na Watoto Wetu, ambapo tuna provide medical treatment na prevention for free, like 100% free. Ambapo mtoto akiumwa tunampeleka hospitali, wanatibiwa AR Hospital. Wana get all the treatment, medicine, na pia tunarudisha nyumbani. Lakini kama kuna further diagnosis ambayo AR hawezi ku provide, tunawapeleka hospitali za government, kwa sababu kama Muhimbili, Palestina, kwa sababu zile ni hospitali kubwa zina madaktari bingwa zaidi. Kwa hiyo pia kule tukiwapeleka tunakuwa tuna pay cash. Yani hatuna, kwa sababu AR tuna partnership na wao.
Okay.
Lakini kwa government hospital we just pay cash. Yeah.
Basi ni kushukuru sana dada pale, lakini hivi sasa nirejee kwake Costa. Costa, kama nilivyosema, karibu sana studios. Sasa hivi uko kwenye kituo cha radio ambacho ni +255 Global Radio. Karibu sana Costa. Costa,
Naam.
pole na hayo ambayo unakabiliana nayo hivi sasa.
Asante.
Costa, unasoma shule? Ulikuwa unasoma?
Ndio.
Unasoma?
Ndio.
Uko shule msingi au sekondari?
Sekondari.
Sekondari. Tatizo ambalo linakusumbua limeanza muda gani, Costa?
Limeanza
Ni mwaka huu, mwaka jana?
mwaka huu.
Limeanza mwaka huu. Na baada ya tatizo hili kuanza, hivi sasa shughuli zako za shuleni zimesimama.
Ndio.
Okay. Sasa Watanzania hivi sasa wanakusikiliza Costa. Ungependa kuambia nini Watanzania wewe kama mtoto wa Kitanzania? Unawaambia nini kuhusiana na hali ulionayo na ama kuna hitaji ambalo unahitaji? Ndio. Ungependa kuambia nini Watanzania?
Wazidi kuniombea nipone na nasaidia katika mchango niweze kupata matibabu nipone.
Costa, nashukuru sana kwa hilo, lakini na Costa, wazazi wako wako wapi?
Wazazi wangu hawapo.
Hawapo. Kwa maana kwamba wamefariki?
Ndio.
Aha, pole sana Costa.
Asante.
Anyway, msikilizaji na wewe pia unatufuatilia hivi sasa, haya ni mahojiano ya muda mfupi ambayo tumeyafanya hapa, lakini Costa ndiyo kijana wetu ambaye tunaye studio. Kitaalamu zaidi kuna mambo ambayo yanamkabili, labda dada Erin pale atatufahamisha kitaalamu hasa Costa ana tatizo gani.
Costa alianza kuumwa kuanzia Januari, akalazwa Muhimbili Hospital, akawa diagnosed na ugonjwa unaitwa Aplastic Anemia.
Ndio.
Huo ugonjwa ni kwamba mwili wake hauwezi kuproduce damu by itself, yani hauwezi kutengeneza damu yenyewe. Kwa hiyo anahitaji kitu inaitwa bone marrow transplant, kwa sababu hata ukimfanyia blood transfusion at the end of the day lazima ni damu lazima inaisha. Kwa hiyo that means anahitaji bone marrow transplant, na kwa Tanzania hiyo procedure haifanyiki. Kwa hiyo tunafanya mikakati tuweze kumpeleka labda India au South Africa. Lakini kutokana na funds, kwa sababu organization yetu sio kubwa sana, tunasaidia watoto wengi. Kwa hiyo ile funds ambazo tunazipata tuna divide kwa watoto mbalimbali. Sasa ku get enough funds, yani hela ya kutosha ya kuweza kumpeleka Costa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ndo tumekuja hapa studio, kama kwa Watanzania wanaweza wakatusaidia, wakatusaidia ku raise fund ili tuweze kupeleka Costa kupata matibabu, kwa sababu bila kupata bone marrow transplant Costa hataweza, yani ni ngumu yeye kusurvive kwa muda mrefu, kwa sababu atakuwa anahitaji damu mara kwa mara.
Na kwa hivi sasa kabla ya hayo matibabu hayajafanyika, ni nini ambacho kinafanyika ili kuendelea kuweka uhai wake na aendelee kuishi?
Kwa sasa hivi anatumia kuna immunosuppressant dawa ambazo anatakiwa anakunywa kila siku, anakunywa 2 asubuhi, 2 jioni kwa kila mwezi, na kila mwezi lazima tunampeleka clinic.
Kwa ajili ya kuangalia nani blood count level yake, damu imepanda, imeshuka, pia kuangalia ngozi yake kwa sababu mwanzo alivyokuwa anakunywa zile dawa zilimletea reaction. Kwa hiyo sasa hivi ana ugonjwa pia wa asthma ya ngozi ambao daktari amesema mpaka atakapopata hiyo bone marrow ndo pia ngozi yake itarudi kawaida. Kwa hiyo sasa hivi anatumia tu dawa.
Okay. Thank you very much. Now coming back to Mr. Tim Spooner. Well, she briefed us on medical right now, like medical treatments, what's needed to be done, and how is he? I mean, how hard are you fighting to make sure that I keep surviving until that treatment is done, whether be it in South Africa or India, like it said before. So currently, in terms of expenses at this particular time, before you've just leaving, you'll be leaving to South Africa or to India. Like maybe would you specify the cost currently?
Yes, I mean, first I should say that Costa comes from our children's home, which is where the whole organisation started. It's our own orphanage. He lost his parents. He's come to us, and that's the heart of the organisation. So it hits us even more deeply when one of our own children not is so deeply affected. So we've done a lot of work internationally and as much as we can so far to raise money, and we continue to do that and put every effort we can to getting the money. But just at the moment, in order to provide the medicine that Costa needs to keep his immune system up and keep him stable and reduce the chance of infection so that we can find the time to raise enough money to get the treatment abroad, it's 2 million plus shillings per month just for the basic medicine. Cyclosporine, I think, which improves the immune system and helps with his day-to-day living and keeping him reasonably stable. So it's a race against time. We're spending money to keep him stable, which we need to do, and we're trying to also build additional funds as quickly as possible.
Okay.
Because the best solution is the bone marrow transplant to lead a healthy life, not run the risk of infection, and get Costa back to a normal life where he can mix with children, both at the children's home and at school, and get back with his education and a normal life.
Okay. Kwa msikilizaji, kama ulivyosikia, Bwana Tim Spooner amejaribu kutuhabarisha zaidi katika hili kwamba hapo huyu kijana ili aendelee kuishi na kuendelea kuiweka sawa ile kinga yake ya mwili, damu izidi kupanda, ni gharama zaidi ya milioni 2 na kiasi huko, ndio kiasi ambacho kinatumika kila mwezi kipindi hichi ambacho bado wanajiandaa kwa ajili ya kumpeleka kwenye matibabu hayo ya transplant ya bone marrow ambayo inafanyika huko Afrika Kusini au India kwa mujibu wa maelezo wa field manager. Lakini kwa hivi sasa maisha yake pia maelezo ni kwamba imefikia hatua kwamba anatengwa na wenzake, akai kwenye sehemu ya mchanganyiko, anatengwa. Kama ni sehemu ya chumba basi anakaa peke yake, kama ni sehemu ya mkusanyiko wa watu hapo anakuwa hakai. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, ni mpaka pale sasa hicho kiasi cha fedha kitaweza kupatikana ili aweze kuelekea kule. Labda kwa sasa hivi madam pale, labda utata namna ya kuweza kuwafikia nyinyi na kuweza kuwachangia Watanzania, kama kuna bank account, kuna simu ambayo mnaweza mkatumiwa pesa kuweza kumsaidia Costa kuelekea kwenye matibabu yake. Kwamba like right now actually what we wanted to know, how can any particular or individual contribute to Costa's issue to support him?
Mm-hmm.
If there's any bank account name, you can mention the bank account name. If there's a number for M-Pesa or Tigo Pesa, they can send the money to you and to continue to support Costa.
Okay. Yes, we have. I'd urge people firstly to go online to helpthekids.org, and on there is all the donation information, and you can make an online donation if you want.
Okay.
If not, all of the bank account details for making donations in any currency are on there.
On the website.
Yeah, on the website. And obviously, if people, our campus is in near Kunduchi, if people want to drop in and make donations in kind, we're also happy for that. But the main way to do so would be on the website through the donations, and then you can get the bank account details and go to any bank, make a normal deposit into that bank account.
Okay. Kwa mujibu wa maelezo tu ya Field Manager tayari ameshasema taarifa zote za kuweza kuchangia zinapatikana kwenye tovuti yao ambayo ni www.help2kids, ambayo unaandika help ya kusaidia alafu mbili and then kids K I D S dot org, yani org kule mwisho.
Yeah, helpkids.org.
Sawa, kwa hiyo ukiingia pale utapata maelekezo kamili na namna wanavyopatikana, lakini wengine ambao mnaweza mkaenda hata kwenye kampasi yao iliyoko kule Kunduchi, pale mnaweza mkafika na kuweza kupatana nao. A number to call in case of anything for inquiry?
0763 905038.
Na lolote la kusema kwa Watanzania kabla tujakamilisha hili?
Kwa Watanzania tunawaomba msaada wenu kwa sababu huyu pia ni mtoto wetu. Hatuwezi tu kutegemea donation kutoka nje kwa watu tofauti wakati ni mtoto wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa vyovyote vile, kama ni kwa pesa, kwa chakula, kwa nguo, kwa kitu chochote kile ambacho mtu unaona unajisikia kujitolea, si pia tutashukuru.
Okay.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki.
The streets are on fire.
Umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.